Habari za sasa wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha Ijue Ngozi Yako. Kwa leo tutaenda kuangalia njia tatu za kupunguza tumbo na uzito kwa haraka. Tunaenda kuangalia ni njia tatu tu ambazo zitafanyaje, zitakusaidia kupunguza tumbo na uzito. Kwanza tuangalie vitu ambavyo vinasababisha hadi mtu unakuwa na kitambi, unakuwa na uzito mkubwa. Kwa sababu kwa hali halisi tunaangalia sana ni kwenye upande wa vyakula. Vyakula tunavyotumia ndio vinaenda vinafanyaje, vinasababisha hayo matatizo. Unakuta mtu ana tumbo kubwa, kama ni mwanamke unadhani, unaweza ukajiuliza sema mwanamke ni mjamzito, kumbe si mjamzito, ana tumbo kubwa. Kama ni mwanaume ndo kama hivyo, kitambi kule na uzito mkubwa. Kwa hiyo ni kulingana na nini, na vyakula ambavyo tunatumia kila siku. Sasa tuangalie ni njia hizo tatu tu ambazo ukizifuata utaweza kufanyaje kuondokana kabisa na hilo tatizo la kufanyaje, la kuwa na kitambi na uzito mkubwa. Ya kwanza ni kupunguza sukari na vyakula vya wanga kwa ujumla. Vyakula vya wanga kama wali, ugali wa sembe, vyakula kama hivyo unatakiwa kupunguza kula. Kula keki zina sukari nyingi, ziafu keki, yani vitu vyenye sukari sukari, vya ice cream, yani usiwe mtumizi sana wa hivyo vitu, wa hivyo vyakula. Sababu ya kitu cha pili, kula protini, mboga mboga na mafuta ya mimea. Yaani jitahidi sana kula protini kama unavyoona hapo kwenye skrini yako, nyama, mayai, karanga, mboga mboga za majani hizi za aina zote kama unavyoona hapo kwenye skrini. Pia tumia mafuta yasiyo na rehani kama mafuta ya alizeti, mafuta yani kama mafuta ya wanyama. Sasa jitahidi kutumia mafuta yasiyo na rehani, mafuta ya alizeti, mafuta ya nazi, mafuta ya ufuta, parachichi na karanga, itakusaidia sana. Pia fanya mazoezi ya kunyanyua uzito. Unapoenda gym au kama una vifaa mwenyewe fanya ili kufanyaje? Ili kunyanyua uzito wako. Unapozidi kufanya vile itakusaidia sana kupunguza uzito wako. Jinsi ambavyo utaendelea kunyanyua vyuma vya kuongeza kama uzito, lakini wewe katika afya yako ndio unavyozidi kufanyaje kupunguza uzito, kwenda kufanya yale mazoezi ya kunyanyua vyuma vya uzito. Asanteni sana kwa kunisikiza. Ili kupata mambo mazuri zaidi, usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Asanteni sana ili kuendelea kupata mambo mazuri zaidi.